Pigie, "Oh, MC uko wapi? Nimeletewa MC mwenye ni mdogo na sijui kama atafanya kazi."
Mtazamaji wa MK37 TV, hope you are fine wherever you are. This is a very nice day and hapa North Rift tumekuwa na maneno ya Letut sana sana, na nataka tu ni clarify kwamba Letut in Marakwet is a present which is always given out during ceremonies like pre-wedding, wedding. In Baringo, Letu is a present, right? So I don't know why these guys wanasema Letut is something bad. Letut is something okay. Letut. Ukiambia mtu niko nyuma yako in Keiyo or in Nandi, we say ami let neng'ung. Ker let yo, ker let yo. Letung'ung, yani you are the behind, right? Ami letung'ung. That is now what we say. But kando ni nini? Leo tuko Chepkero. Wacha tupate Lawrence Malot atuambie story yake. Alianza lini kuimba na now that amepata admission kwa one college here, aweze kutuambia if bado ataendelea kuimba, kufanya MC and how he will balance both, right? So watu wenye bado mko nyuma omi Letutab MK37 TV, asanteni sana. How is life now after form 4, nini nini? Tupige tu story naye. Ni aje bro?
Hey, safi kabisa.
Ilion, uko fiti?
Niko fiti.
Imi Letutab Sudi?
Fiti sana.
Maisha iko aje, man?
Salama sana, karibu.
Aha. Asante sana.
Karibu nyumbani.
Asante sana. The place is so nice.
Yeah.
Na iko very cool. Hapa ni therapy, therapy tupu, unanyamaza tu pole pole.
Thank you so much. Imenyamaza tu, imetulia.
Umekuwa ukifanya nini by the way hapa?
Nimekuwa jikoni kidogo, but actually nimekuwa shamba.
Aha. Oh, umekuwa shamba.
Yeah.
So lunch iko ready tufanye ile kitu.
Lunch iko ready.
Aha.
Yeah.
Hiyo ni mzuri. Mtazamaji wa MK37 TV, asante sana kwa kufika kwa show yetu. Remember, this is a very nice episode today. Tumetembea kwenye kaunti ya Uasin Gishu, Ainabkoi constituency, Chepkero village. Tumetembelea one and only Lawrence Malot. Tujue tu story yake, na kama wewe umekuwa mara ya kwanza kufika kwa channel yetu, piga subscription pale, enda Facebook, piga follow pale, na tuendelee kueneza inspiration where we share inspiration, we share motivation and all other things. We want to inspire the world that it is possible. And that is why leo tumefika Chepkero kupata Lawrence Malot. Vipi bro?
Poa sana.
Aha.
Karibu.
Happy man, happy to be here. Environment iko fiti sana.
Iko sawa.
Yeah, so kindly ambia tu our viewer Lawrence Malot ni nani?
Okay, thank you so much. Thank you, MK7 for coming. Kindly subscribe to this YouTube channel so that everything be well. Okay, without wasting much time, mimi naitwa Lawrence Malot. Jina nyumbani Kiplagat, a gospel singer and an MC. Mi natoka Chepkero, Flax, Uasin Gishu County. And I'm maybe the seventh born son of Mr. Wilson Kipsang Malot and Miriam Malot.
Oh, that's beautiful.
Yeah. Yeah, so that's me.
So Kiplagat amesoma.
Yeah, so nilisoma, mi nilianza nikasoma Chepkero Primary. I went to Chepkero Primary from ECD mpaka nikamaliza class 8. So the 11 years nilimaliza na Chepkero. Afterwards, nika proceed to Keblonic High School where I did my form 4. So I'm now ready to join university this coming August.
Oh, pongeza sana.
Yeah. Asante.
Sana.
Yeah.
So Kipla, ulianza lini labda kuimba?
Okay, first before nianze kuimba, maybe naweza sema mi I grew as an loving God child, God fearing child. Mimi ni mtu ambaye nili grew up wakati nilipelekwa kanisa nikaenda Sunday school. So Sunday school I performed, nilienda Sunday school. My mom is a lady in an Anglican church. So mimi bakubwa kanisa ndo ilinimenta kabisa na ilinisaidia. So nilienda kanisa, nikaenda Sunday school. So Sunday school, nilihudhuria Sunday school, all music and festivals I used to perform. So I remember what inspired me so much is that one day We went for music festival and then I was awarded the certificate of being the best actor during the music and festivals.
Oh, amazing.
So that's one thing that gave me an inspiration. Lakini mahali wimbo ilikuja kuanzia kabisa is when I was in class 4. So in my area I have a friend called Chepkera Superstar. He's a secular artist. He's a neighbor not far. So venye yeye aliimba secular, alinipea motisha sana na nikagundua kwamba kumbe hata na mimi naweza andika wimbo kama yeye anaweza andika na kutoa wimbo, pia na mimi naweza andika na kufanya nini na kutoa wimbo. And that's what gave me, ikanipa kabisa nijue kumbe hata mimi naweza niko na uwezo wa kufanya nini ya kuandika wimbo. So that class 4, nilikuwa pia nimejua kucheza piano. So kucheza piano kwangu kwa kanisa, so I used to play piano kwa school.
Kwa kanisa sasa unafanya mambo yako.
So like mimi kwa desk yangu we used to sit three and I was very short. So nilikuwa nakaa katikati mbele. So desk tulikuwa tumegawa mara tatu. Mimi katikati nilikuwa nimechukua yangu ikuwe clean, nikachora piano. So I used to use that piano, silent piano, on the top of the desk.
So umechora piano hivi.
Yeah.
Huko fukuzwa unasema kijana unachora nini hapa?
No. So it was that way. So nikachora piano. So I used to play a silent piano kwa desk.
So sasa hiyo umejua key namba
Nimejua key, but sasa sound ilikuwa inatoka kwa mdomo juu desk haiwezi toa na akili.
na akili sasa.
And that was give me the tunes ya kuandika wimbo. And by the time I was in class 6 nilikuwa nimeandika almost 15 songs.
Wow.
Yeah, so I recorded my first song in class 7, a song named Yesu ni Bwana, and that was where I started recording my songs onwards. Yeah.
Reception ilikuwaje? Watu wakati mzazi alisikia umeanza kuimba, alifeel aje?
Actually, I can say he felt happy. But mtu ambaye alinisaidia pia sana ni mom. Venye nilikwambia mom is a lay reader in an Anglican church. So mi nilikuwa na use kucheza piano kwa kanisa yetu. So mwenye alikuwa anacheza piano alienda Australia. So venye alienda Australia ikakuwa ni mimi sasa ndo nimefanya nini, nimeshika nafasi ya kucheza piano. So I used to play piano both kwa Sunday school and the main service and watu wazima.
Ya watu wazima.
Yeah, so ikakuwa hivyo. So where tuko na parish gatherings, mom used to take me and I used to sing that time. Hata sikuwa nimerecord, but nilikuwa naimba tu, nachezewa piano, naimba, nachezewa piano, naimba.
Unapiga ile kitu.
Yeah, so that's how my mother alini uplift sana in terms of talent. Yeah.
So far uko na nyimbo ngapi?
I have almost, hata sijui, but I can say almost 18.
18, no?
18.
Nice, nice, nice. Kuna hii mzuri inaitwa Jerusalem.
Yeah, 18.
Ile.
Yeah, Jerusalem Nelel. So actually Jerusalem Nelel nilikuja kuimba in the year 2021. In fact, I recorded in the year 2020. So I went, nilikuwa nimeenda launch kwa jamaa rafiki yangu anaitwa Robert Kemboi. So in that launch tulikutana na jamaa anaitwa Njue na tukajuana na Njue na akanipromise kwamba kuja studio yangu, kuja urekodi wimbo moja nini free. So venye nilikuwa naenda studio, mi I used to sing Kiswahili songs. Na reason mbona nilikuwa naimba Kiswahili, I used to know that these songs of mine inaweza enda iende ifike region, nations, i reach kila mtu.
Yeah.
So when nilivisit Njue kufika, I was supposed to sing a Kiswahili song. But mahali nilifika kwa kaniambia, "Hapana, huwezi imba ya Kiswahili, nataka leo uimbe ya fanya nini, ya Kikalenjin." And that's how I recorded Jerusalem Nelel. Yeah, so nika record audio. After corona nikarudi shule 2020, 2021 March, that holiday ilikuwa long holiday, nikakuja kurecord video and that's how it went viral. Yeah.
Sasa hii kwa MC ulianzia wapi? Ulianzia wapi kwamba sasa like you can hype?
Okay. Mimi sina mentor mmoja. I have many mentors in terms of MC, in terms of singing also I have many mentors. So mimi safari yangu ya MC ilianza mapema sana, around 2020. So from the same same launching yenye ilikuwa ya Robert Kemboi, I had a friend ambaye alikuwa anaitwa Kipkalum, anatoka topa Kipkabos. So Kipkalum used to be an MC. And by that time pia there was an artist known as Commander, kijana mdogo pia alikuwa ameanza kufanya nini, kuimba. Na Kipkalum alikuwa amemshika. So I used to meet Kipkalum in these events, like nimeenda kuperform, tunakutana na Kipkalum.
So unaitwa sasa kuimba.
Nilikuwa naitwa sasa kuimba. So that day tukakutana na Kipkalum na sikuwa na means ya transport. So Kipkalum alikuwa na Commander na the team. But aliniongeza kwa pikipiki tukakuja, na alikuwa anafanya kazi county. So tukakuja kulala Chepkoilel that day.
And that's how the bond, my bond na Kipkalum ikakuwa nini, ikakuwa close. So Kipkalum akaanza kuni take events, akaanza kunipeleka events. So like I used to be so courageous. So tukifika events, Kipkalum ananipea microphone, tunafanya naye MC, especially that part of procession. So he used to give me that part of procession, alafu tuna drive ingine, tunasaidiana, tunasaidiana. So that's how I grew up, na hivyo ndo mimi nilikuja kujua MC. So tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, Kipkalum akiniita tunaenda event na yeye, tunaenda event na yeye. So he promoted me so much. So ilifika a point maybe sherehe zingekuwa mbili. So sherehe zinakuwa mbili, ama maybe yeye alikuwa anafanya kazi county, sometimes anaweza delay. So angenituma niende kwanza, alafu yeye anafika, maybe anafika baadaye saa 9, saa 10 huko, wakati sherehe itakuwa imeanza. Yeah, so ili grew tu hivyo hadi ikafika point angepata sherehe mbili, ananipea moja, anaenda ingine. Yeah, so that's how nilikuja na hii maneno ya MC.
Huku like watu hawakuwa wanasema huyu kijana ni mdogo sana, eh?
That's
Ama najua hiyo haingekosa. Wewe ni mfupi, mdogo, mtu anasema sasa huyu jamaa ataniharibia sherehe.
Oh, by the way ni hivyo. At first point venye nilikwambia mi sikuwa mwoga sana. So that was a very big challenge to me, and that's why nakwambia si tulikuwa tunaenda na Kipkalum. So that was hii Kipkalum used to hide me so much. Although kama ningeachiwa sherehe ningeendesha, si ati ingenishinda, but ndo itoe hiyo hofu ya mtu kusema yeah.
Yeah, sure. Huyu hawezi.
Yeah, so like mimi singeitwa sherehe mi personally. Kipkalum anaitwa, anashika. Alafu anapigia tu mwenye sherehe anaambia. So sometimes ningefika mtu wa sherehe aanze kutafuta MC mwingine aseme bana, ai, huyu hapana.
Huyu hapana. Huyu ataniharibia.
But Kipkalum used kunitetea so much, anaambia huyo jamaa nimekutumia, usistuke, akikuangusha usinilipe. So like hata mimi singemwangusha. Yeah, so personally mimi ningejua mahali naweza fanya. I used to know that I was very best. Ni venye tu hiyo mtu kuamini hiyo ufupi na udogo ndo ingekuwa ngumu.
Yeah, sure.
So sometimes nafika point ni ngumu kufanya kupata MC kama mimi as young as I am. So that was the very biggest challenge. But as time goes, always your customers will remain your customers.
Kweli.
So mtu ambaye amekuona ukifanya, next time akikuita hatakuwa na wasiwasi yoyote. Maybe tu mahali stuka ingekuwa ni where you are new. Yeah.
Na unazungusha sherehe mbaya sana. Juzi nimekuona ni nini na drive by the way ufanye hivi?
Kabisa. Actually, mimi naweza sema an upcoming MC. Though not an upcoming so much, juu kama hata mimi ningekuwa mkubwa maybe ningekuwa na attend most of the events. So you find kwamba most of the sherehe zenye mimi na attend huwa zina fail ama mtu anaona ni mdogo ana nini. But kama mimi ningekuwa mkubwa tu kama watu wengine, alafu nifanye hizo MC, maybe ningekuwa a very big star. So me in experiencing ya MC, nimekuambia I'm not a mentor. Sometimes nimekuwa nikiwatch some clips, nimekuwa nikiattend, nasikiza maneno za mapasta, and that's what has been giving me so that I'll use that terms ku encourage na pia kufunza watu kwa sherehe.
MC mwenye unamtazamia sana, mwenye unasema huyu ndio role model wangu ni nani?
Kipkalum.
Kipkalum.
Kipkalum anaitwa James Kipkalum. So pia nimekuwa in partnership na MC mwingine anaitwa Inspector, anatoka hapa Chepkorio. Nimekuwa pia na in partnership na kina MC Ngoingo, MC Stano, Sigindet, MC Masir. So they are my friends. But mainly mtu ambaye alinitoa kabisa nikakuwa MC ambaye anajulikana ni Kipkalum. Yeah. So ilifika hata hapo ndo nasema, oh, umepoteza mtoto Kipkalum, Kipkalum. But yako
Mtoto mfupi mlemavu mdogo hivi. Mtu anasema huyu ni disabled. Watu wafupi wote ni disabled.
Anaweza sema ni disabled.
Watu wafupi wote ni disabled.
Yeah, so unajua hata shida hata sikukuwa hata mkubwa. Juu like me I'm now 18 years old. Shida pia ni ufupi. So like kama ningekuwa 18 years old na nikuwe na mwili kama ya hao watu ambayo wame grow tu wakakuwa watu wakubwa mzuri, maybe hata ingekuwa at least, but now shida ni ufupi. So sometimes even mtu ni ngumu aamini kwamba this guy is 18 years old.
Hata mimi siwezi amini.
Yeah.
Unajua mtu mlemavu sasa, unajua hiyo ni pole bana. Sasa kuna zile challenges zenye wewe umewahi pitia ukiwa it's either ukiwa unaimba ama ukiwa MC. Kuna mtu mwenye amewahi kuongelesha hivi hadi ukasema huyu jamaa amenidharau, sitaki hii kazi?
Yeah, iko.
What was that experience?
So like hii kazi ya kuwa MC ni kujitolea. Juu kwanza haitaki mtu ambaye anakasirika, inataka tu mtu ambaye ako mcool. So like unajua ukienda some other sherehes kuna venye utapata kuna watu harsh, kuna watu wazuri. So sometimes the big challenge yenye mimi naonanga kwa sherehe, maybe inafika point ni time ya speeches.
So utakuwa na control, unasema speeches I'll be giving 2 minutes, alafu unapata mtu anatumia almost 10 minutes. Ukitaka kukaribia na maybe ni msee ako na kajiti ambaye anashika, anaweza kugonga naye. Kuna watu ambao ukitaka kukata anakuambia, "We mtoto, huwezi kata nini, huwezi kata mzee akiongea." So unapata sasa that's the very big challenge ambayo mimi napata. Like there was a time juzi juzi, haijakuwa kitambo, nimeenda tu Kipkalum, alikuwa amepoteza jirani na akaniita nifanye MC during the day of burial.
Pole.
So like ilinyesha, ikanyesha, ikanyesha, ilikuwa juzi juzi, ikinyesha, ikanyesha kabisa. So ilinyesha mpaka mazishi yenyewe tukaanza saa 7, yeah, something like that, na ilikuwa ya Catholic, father ingefaa afike. So ikasaidia, father alienda mazishi ingine, alafu akafika hii yetu hii. So like ilifika time ya speeches, there was a gogo ambaye ni mzee wa mitaa. So akaongea akaongea, so nilijaribu kumkaribia, akakuwa mkali sana.
Imoche ne?
"Unataka nini kijana? Do you know I'm your grandmother?" So unapata
Kupiga lecture mbaya sana.
Unapata anakuchomea kabisa mbele ya watu, but tunavumilia na tunasikiza, that's why nimekwambia MC haitaki mtu mwenye anakasirika. Like ukipata mtu anakasirika, anaacha na afanye nini na aende. Sometimes tumefika sherehe ingine juzi, tumepata pia na mzee mwingine. Sasa baada ya mimi kumpea nafasi aongee, sasa sijui alikosa point ya kuongea, akaanza kusema, "Na kijana, wewe saa watoto yako. Wewe umeona kijana anapiganisha watoto yetu hapa, anapiganisha saa yako.
Saa yako ndio upiganishe.
Saa yako ndo upiganishe." But yeah, mimi sinanga story mob sana. Yeah, nimejifunza kusikiza na kutulia. I count as challenges ambayo tuna face kwa life, especially wakati wa kufanya MC. Yeah. So ama hata challenges ya MC ni
Mtu akulipa.
mtu asipokulipa.
Nakwambia enda iko kwa simu.
Iko kwa simu. And that's what yenye imenirudisha mimi nyuma sana ni hiyo. Like unapata most of the sherehe, na mi si expensive sana, so like unapata most of the sherehe mtu anakuambia, "Enda, alafu nitafanya nini, nitakulipa," na alipi, of which asipolipa na ashike simu, unapata, in fact I have almost four sai ambao washiki simu.
Na ashiki simu from there.
Unapata kwamba the ministry inafanya nini, inashuka chini juu hauwezi endelea kwanza financially. There are some things ambayo you need to upgrade as an MC. We sasa kesho utataka kuniita interview nikuje, maybe utakuwa na hiyo time ya kukuja na unanihitaji, inafaa nikuje, I'll have to use my own transport. So like unakuja kupata pia MC si lazima afae nguo moja kwa sherehe zote kila siku. So unapata ni vitu kama hizo.
Na wao walipi.
So usipopata mtu alipi inakuwa challenge kidogo.
Na ukijaribu kufuatilia anaweka feelings bad.
Anaweka feelings, hata achukui simu ama unapata, so like unaona sasa ukitoka toka kama MC, always most what people think wakikuona, "Huyu jamaa ni sonko kwanza, huyu jamaa ako ndani ya pesa kabisa."
Kwamba uko na kumi.
Like mi ukitembea tunaweza patana na wazee ambayo wanafanya nini, "Unisaidie, unisaidie hii." There are some friends ambao watakuwa WhatsApp group, tuko na mchango ya kanisa, kuna some issues ambayo itakuwa ina arise, so like enye uwezi epa. So pia inafaa pia tufanye nini, tuchunge jina from that, ku support them. So like unaona usipopata mtu asipolipa inakuwa ngumu, inakuwa ngumu kabisa, yeah.
We, man.
Na mi sijai sasa sometimes it forces you utumie force kidogo, wanasema wewe ni mbaya, unasema uweke deposit, but always mi nataka ndo sherehe ikifail ama ifanye nini, isikuwe nini, isikuwe aanze kusema, unajua kuna MCs ambayo wamekuwa wakora kwa hiyo maisha.
Yeah.
So unapata kwamba, oh, kesho wako meeting wasema sasa tunaita MC Malot, unapata kuna mwenye anasema, "Hey, hey, hey, huyo hapana kabisa, tulimpea pesa hakukuja."
Kora. Tulipewa pesa ukuja.
So unapata kuna venye sifa pia inarudi. So like sijapenda kutumia sana hizo ukora na sijapenda kusema unipe deposit at first, yeah.
Umewahi kasirisha client? Kuna client ambaye ukasirikia akasema wewe uko na kitu ulifanya kabisa.
Hapana, actually sija experience. Like mahali mimi nimeenda, I make sure I do my best, nafanya na roho moja. So you get, unapata kwamba anakukongratulate mpaka hata kuna wenye wananipigia mpaka leo wananiambia, "Ah, hii sherehe ilikuwa sawa kabisa, hakuna sherehe kama hiyo," bara anakutumia hata ya chai. So like mahali mimi nimepita sijaipata complain ya mtu client akuwe amekasirika ama nini. Maybe tu there was a point, nilienda sherehe moja Nandi on 2029 December last year. So nikaenda sherehe, kufika sasa the lady ambaye nilikuwa nimeenda sherehe yake maybe hakuwa ana expect mtu mfupi na mdogo kama mimi, ati hakuwa ana expect, hakuwa ana expect.
Hakuwa ana expect mtu disabled. Mtu disabled. Yes.
So venye nilifika, Maybe at first mtu ambaye alikuwa ananiorganizia niende hiyo sherehe unakaa walikasirikana at first, but mpaka akatafuta MC mwingine.
Akasema umeleta mtoto wa MC.
Umeleta mtoto sasa, akatafuta MC mwingine, but ikakuwa mzuri, tumejuana na hawa MCs. So inaweza kuwa wewe umeona huyu unapigia MC mwingine, pigie huo MC, uko wapi? Nimeletewa MC mwenye ni mdogo na sijui kama atafanya kazi. MC gani huyo? Ni Malot. Ah, kama ni Malot kila kitu iko nini, iko sawa.
Sawa.
So nakaa alipiga almost four times, akaambiwa kila kitu iko tick.
Akaambiwa huyu kijana.
But baada ya jioni hata aliniongezea pesa akasema, "Ah, mimi nilikuwa nimekuona," nikasema sasa huyu ni nani nimeletewa, but ikakuwa hivyo.
So unakwambia kwamba ufupi ni problem hapo.
And that's how it be. So mahali mimi nimepita, I've just be doing my best kabisa. Yeah, I make sure nimefanya. Yeah, so maybe some other challenges, ufike system haifanyi ama stima ipotee, unapata kwamba unatumia most of your voice.
Haifanyi.
Hasa voice inaisha na inafaa uende.
Nilikuona mahali kweli umeimba sauti yako, unajua hiyo uko na sauti. Naimba hadi huko na unasema Elizabeth. Who is Elizabeth? Wewe tuambie Elizabeth ni nani? Huwezi kuwa unataja mama zetu kila siku. Elizabeth ni nani by the way?
Actually siwezi sema ni mtu. Maybe it's only just a term that I usually use.
Ni jina tu unatumianga tu hapo.
Yeah, I usually use. Yeah.
So where do you see Malot in 5 years?
Actually, I pray God so much that in 5 years time maybe hata mimi nikuwe mahali I be star, nikuwe hata mimi nitakuwa nafanya what this national MCing.
Yes.
Yeah, I be somebody ambaye pia nitakuwa nafurahia pia kazi ambaye Mungu ameweza kuniinua.
Yeah. No, kweli.
Yeah, so hapa kuna masomo, hapa kuna wimbo, hapa kuna MC. But all of them I'm trying to do what balance. So like mimi nilianza kuimba nikiwa class 7. So class 7 almost class 8 ndo nifanya CS. Nilikuwa nimetoa wimbo ya kwanza, nikaingia class 8, nikatoa wimbo ya pili during first term, I think ilikuwa on February. So some of the challenges kwanza ambaye mi nilianza kuzipata, there was a time watu wa Jikoko walikuwa wanakuja na walikuwa na preside over school. Nikatoa wimbo ambaye inaitwa Mazingira. So walikuwa wametuambia wanakuja kufanya nini, wanakuja kulipa. So tuliimba hatukuona pesa, na mi nilikuwa naanza anza kuimba. So somehow ilikaa kuni discourage, but si kurudi nyuma sana. So mi ni mtu ambaye niliishi kupenda wimbo. So nikakuja pia maneno yakakuwa mingi mingi, huwa ameanza kuimba atafanya nini? Of course mtu akiimbanga atapotea, ataanguka. Anaimba kidogo, anaimba kidogo aende secular, mambo ile anaweza oa mapema, unaona vitu kama hizo, anaimba apotee.
Anaanza. Anaoa, anaweza oa, anaweza oa. Lakini mtu mfupi ataoa aje?
Ai, si tutaoa. So ikakuwa hivyo.
Hawezi oa.
So nikakuja class 8 nikafanya. So venye mimi nilifanya nikapita CS, nikapata 358. So and that was history at first. Juu mimi niliongoza kwa shule. So baada ya kupata 358 nika join form 1.
Hata sasa wakanyamaza.
Wakanyamaza. So like sasa unaona venye nyumbani tuko, unaona venye tuko, sasa unaona mzee venye ako na madhe ni lay reader, si ati ako na job, si tunafanya tu normal, normal farming. So kama mtu wa ICK unajua ICK hawalipangi lay readers. So ikakuwa gumu kuanza kupata high school. Sisi tuko wengi home, we are 8 and I'm the number 7. Sasa mimi ndo nitakuwa naingia nini form 1. Kuna wenye wako university at that time, my sister alikuwa high school at that time. So nilikuwa na sister pia mwenye anaimba.
You have a sister mwenye pia anaimba. Yeah.
So like nikiingia form 1, kuna I have a sister ambaye alikuwa form 4 by that time. So ikakuwa ngumu kuanza, nikaitwa Kamagut, school fees I think ilikuwa something like 56,000. Kajaribu kuanza kuonaona ikakuwa ngumu. But wimbo ikanisaidia pia, nikaimba imba, nikafika mahali unapata unasapotiwa, nitakununulia sanduku box, nitakununulia what viatu, mpaka nikapata sponsorship through a reverend anaitwa Chaplain Tomno.
Oh, nice.
So alikuwa chaplain at Keblonik, si mbali kwao ni hapo Flux.
Pick up sana Chaplain Tom.
Yeah, Chaplain Tomno. So akaniorganizia nikapata sponsorship kwa Keblonik High School. So that's where nilienda pia kuimba zaidi. So nikajikaza Keblonik, nikaingia CU, nikakuwa pianist, nikaperform hizo vitu zote, nikakuwa school president form 3 and nikaimba hata hizo wimbo za shule ambazo unazisikia. Nikaimba and most of that songs zimetrend, si mbaya, at least imeni raise kwa YouTube.
Yeah.
Yeah, so nikaimba hizo wimbo zote mpaka juzi nikamaliza na nikapita pia nikapata B minor and I'm now ready to join university.
So huko pia unaenda kuimba zaidi.
Yeah, so that's how nimekuwa nikifanya nini, nimekuwa nikibalance wimbo na shule.
Balance. Shule.
The challenge tu yenye imekuwa ikitokea wakati niko shule na nyumbani is that ukifuata hii mambo na YouTube unapata kwamba Inakuwa inafanya verification after a very short while.
Yes.
Na verification zake huwa zinachukua 3 weeks.
Yeah, 3 weeks.
So like maybe sometimes inachukua 3 weeks na verification ifike kama niko shule. Na shule nimejoin na inafaa niende 3 months ndio tufunge tukuje wapi? Nyumbani. So ungepata kwamba na wakati inafanya verification ina stop hiyo monetization, ina stop kukulipa.
Ina stop, eh.
So sometimes unafika kwamba siku yenye unafunga shule unafika, oh, kumbe ile stop kitambo, so ime karibu 3 months graph iko flat. Ingefaa kuwa inafanya nini? Inakulipa YouTube. So ikakuwa hivyo, so ikakuwa ngumu kumanage YouTube at the same time na shule. But nililalia shule zaidi, so ningefika hata nyumbani nikuje ni hustle maneno na YouTube. But si mbaya, juzi naona YouTube imeanza imeniambia umefika maximum ya kukulipa. Yeah, so I'm trying to remove some other songs, at least niweke video so that at least I can earn something good that I mean nianze kukula.
Oh, yeah.
Yeah.
Yeah, vizuri sana, vizuri sana.
Yeah. Yeah.
So what are you telling? Kuna wale vijana wenye mlisoma wote, wenye wako tu mtaa, wenye like hawafanyi anything, wako tu hapo kusema, "Ah, wewe kwenda. Wewe hata wewe ni mfupi huwezi sijui." What is your message to them?
Okay, like ukifuata saa hii Kenya hakuna kazi kabisa completely. So like the main kazi ambaye si tunafanya nao, ukipata mtu ambaye anakuwa anatumia talent yake vizuri, unaona kwamba atakuwa ako mahali than kudepend on education to a point. Pia there is this self employment. So like mi nataka kuencourage vijana wasikae bure. Like mi baada ya kumaliza form 4, of course it was December, nikakuja kupata masherehe masherehe masherehe. After form 4, after December tunajua masherehe zikaisha, tukaingia Januari. So Januari unaona kwamba masherehe haziko. So mi nilitumia kidogo ambaye nilipata kwa sherehe, nikakuja kuanza kudevelop nyumbani kidogo juu unaona kwamba mi nilikuwa nimekaa shule na tulikaa na Sharon sister yangu sana.
Kwa sherehe, aha. Yes.
So mi sikuwa nimejenga hata keja mahali nakaa sana, unaona. So nikakuja kuanza kuinvest kwa keja na nikaona pia ilikuwa mzuri, nikaona wacha nifanye nini, niingie shamba kidogo. So nikafanya irrigation, unaona ile solar ambayo iko juu ina pump maji na hii maji ambayo tuko nayo hapa haishi.
Oh, nice.
So nikaona wacha nipande cabbage, at least ikifika point itakuwa inafanya nini?
Wow, nimeona very nice cabbage pale.
Yeah, so itakuwa inanipea kitu kidogo, at least ni invest.
Yes.
So like I want to encourage youths ambayo wako pale nyumbani wanakaa wanaona hakuna kazi. Wakae tu alafu waseme unitumia credit. Credit ni pay yangu.
Nipe yangu. Ukifika sema wewe.
Credit ni kitu ya kujitafutia mzuri sana. Like mimi sasa nimeshaziuza zile cabbage na nikikaa leo nikae tu kidogo, unapata kwamba kuna sherehe imekuwa hapo, wanakuja kuchukua something like ya 500. Unapata kuna watu wanakuja kununua 20 30. Of course huwezi kosa credit.
Yeah, kabisa na
Ya huwezi kosa credit. So at least you can embark on farming. Hata mimi sikuwa naenda shamba, but ilibidi nimeenda na ikakuwa ngumu, sikuwa nalala, nikilala, so most of the people ambaye I used to interact them walikuwa wanafunzi.
hakuna.
So like wanafunzi kurudi shule, unapata kwamba simu tu inabaki the whole day, hujapata call. Maybe upate one call. Hakuna mtu na chat na yeye. So like I have a bro ambaye ako form 2 sahi, anaenda day school hata naye. So yeye angeamka saa 10 aende shule. Hata mimi naamka niende shamba, niende kulima. So nikalima na mkono, nikang'ang'ana tu pole pole kwanza, nikaclear, nikalima. Yeah, so that's how I utilize my time.
Oh yeah.
Yeah. Na pia kusaidia tu akina mom nyumbani kwa shughuli za kawaida. Yeah, like me, most of my brothers wako nyumbani wote.
Yes.
So mtu ambaye ako nyumbani ni mimi, bro mdogo, mom na dad peke yako, na maybe my sister's daughter naitwa Talia ako nyumbani. So hao ndio tuko wote tu.
Oh, so bro, so sahi ukienda university sasa, what can we expect from you?
Yeah. Yeah. Actually, I have a very good plans. To a point, mimi kuenda university imekuwa discouraging kidogo. Not because sitaki kusoma, but because of the course I'm going to take. Like kuna hiyo kitu ambaye unataka kufanya lakini haikuwezekana.
Lakini si mi naona kama hiyo education na nini, siku utakuwa sasa mwalimu, then ni maneno ya kuimba ama MC inakufa.
Inakufa. But sidhani pia tu ya watu kama akina Mwalimu Kendagor wana bado wanaendeleza kuimba. So like mimi nilikuwa nataka sana nursing kabisa, ile ya kufanya kabisa udaktari yenye moyo kabisa inataka.
But so you can change the course ama?
I can change the course. But the problem is not to change the course, the problem is the school fees. Juu tulipia kuja kuona pia tukaona courses za udaktari, unaona kwamba the least school fees is something like 300,000, even not 80,000 per year. So least yenye nilikuwa nimepata hata ilikuwa 273,000 per year, and it was a private what university, meaning hakuna kwanza HELB loan hapo.
Yeah, sure.
So ikakuwa ngumu.
But ikabidi tu nimefollow on education science, of which that's the course I'm going to take. But I pray God so much, mi nikipata pesa kidogo, pesa mzuri, nitakuja tu kufanya pia. Nitaka kujoin KMTC, nitakuja kujoin, nita make sure pia nimekuja kufanya hiyo course. Bado haijakufa. So at least Mungu akinibariki as I go, I'll come and do that course.
Amazing.
Yeah.
God will open a way, man.
Yes, yeah, he will open.
Yeah.
So that's been, yeah, so at least sometimes unapata pia unaona mtu anasema kwamba wachana na MC nafanya nini na uimbe. Mtu anasema MC ni mambo na earthly na si haiambatana na masheria za kanisa sana. But the way I do, mi sifanyi
Secular.
kidunia, kisecular, of which like unaona hata mi venye nachezanga huko hakuna masongs ambayo nimaicheza za secular, hujaiona.
Yes. Yeah. Ni kweli, yeah.
Sifanyangi hizo mambo hata saa kufanya aje, saa kusema, "Oh, yuko huko ni girlfriend wangu." Hapana. I just do enye imekuwa tu decent the way it is. Kama ni kuambiana ukweli, tunaambia nini ukweli. Kama ni kufanya encouragement, tunafanya encouragement.
Yes.
And by the way, nilikuja kudiscover pia kitu moja, like ukikuwa tu mwimbaji bure, ni ngumu sana upate unaenda functions, hata kujulikana uwezi, maybe tu Mungu akusaidie wimbo ihit.
Hata kujulikana huwezi.
But nilikuja pia kuona wimbo na MC inaendana, juu mimi nikienda mahali nifanye MC, nitaenda kufika a point ni introduce, niseme mimi ni mwimbaji, muende YouTube nianze kuimba.
Kabisa.
And that's how, but ukikaa tu hivi unapata ni ngumu, assuming MC kufanya ni 8000 na mtu aseme wewe ni MC peke yako, na mimi niseme mimi naimba na utakuja kunipea 5000. Alafu kuna mtu mwingine atakuwa anasema mimi ni mwimbaji at the same time MC, but nakuja na nini hiyo 8000.
Wow.
So unapata mtu ambaye ni wa sherehe atakuwa anasema, "Ah, sasa kuliko niite MC peke yake na aimbi, ama niite mwimbaji peke yake na afanye MC, niite MC mwimbaji kando, MC kando, si tu niite huyu MC ambaye ni mwimbaji pia, alafu itakuwa nini? Itakuwa sawa." So like MC na uimbaji inaendana sana, na MC imekuwa ikipromote sana mambo na music industry.
Kuna director wangu ameniambia, unajua yeye ndo ana receive messages the other side.
Yeah.
So ati kuna dem anauliza kama uko single. Yes.
Okay.
No. Kwanza juzi kuna mtu ulimpost. Yes.
Okay, I can explain very well. So like ukiona mtu kama mimi, I'm very young.
Yes.
At first.
Mfupi, wacha kusema mfupi.
Fupi at the same time young. At first, yeah. So like pia mimi kama ningetaka kutafuta dem ningekuwa nimetafuta. So unajua pia kuna some challenges ambayo tunaona wakati kuna, by the way tumejaribu some days back. But kuna some challenges na raise hata unaona si lazima ikuwe ni vitu ambayo iko affordable.
Ulipigwa heartbreak yenye uka give up.
Hata unapata hata mtu anakukasirikia alafu anakuharibia nini, anakuharibia sifa to a point.
Oh yeah, sure.
So like unapata mtu kama mimi sasa, wakati tuseme assuming December holiday, unaweza kuwa a week, the day ambayo unaweza kuwa free is just one day per week, especially December. So unapata kwamba uko na msichana wenyewe, alafu na pia kwamba unapata most of the time ni students, of which it's not necessary, kuna makesi mingi huwa zina arise.
Yes.
So like pia ukikuja pia kupata hao wengine ambao wamemaliza shule, unapata mnaongea na mtu, by the way, mnaongea, mnaelewana, maybe mnakuwa in relationship. But always wanasemanga no communication, no relationship, si ndio?
Yes, correct.
There is no way you can say you are in relationship when you are not communicating.
And you are not communicating.
So like you can find kwamba sometimes mimi nimeenda MC, naenda kufanya stream live, unapata kwamba simu inafanya nini, inaisha moto. Unafika usiku unakuja kucharge, kesho pia kuamkia unaenda sherehe ingine, moto inaisha, unakuja kucharge. Sometimes unakosa stima, unaenda kucharge kwa DJ, unapata tu a very, a very small percentage ambayo mna communicate na mtu wa sherehe. So like after maybe some 3 to 4 days unapata kumbe mtu alienda kitambo sana.
Anakuambia nilijua kumbe ulikuwa unanicheza.
Unajua kumbe ulikuwa unanichezea, na maybe to a point, it's not your fault, maybe ni business. And ni ngumu sana upate mtu ambaye atakuunderstand, especially mtu kama mimi. So it will be very hard upate mtu ambaye ata understand. Juu hata tusipoongea na wewe siku 4 na rafiki yako afika akwambie, "Ah, mimi nilijua ako na mwingine," it will be very easy for you.
Na hata nilimuona na mwingine.
It will be very easy for you to do what? So sometimes unatembea unapatana na fans, unapost Facebook. Oh, huyo nani ulipost? So unaona there's most of the challenges in our life. And sometimes inakwanza inaleta nini? Inaleta sifa chini.
Maybe unajua pia, of course, unapata kwamba there are many cases ambayo zime arise after, hata ukiona kwamba celeb ime arise after wame break up na their girlfriends, unapata kuna vitu ambayo wana expose ambaye ina lower self esteem ama inapata una lose some followers to a point.
Their girlfriends. Yeah. Yes.
So like now to a point, people ambao wako mahala pale nyumbani, we have those watu wazima ambayo wana expect kwamba kijana bado ni mdogo na hajatosha kufanya nini, kukuwa naye. So like ukiona kwamba akianza kujua kwamba nimekuwa naye, inafika a point wana lose interest na wewe.
Yeah, wanasema hata kumbe wewe ulioa.
Yeah, so at least so inafika a point, mi sijakuwa naye sana, but I have friends tunaongea wote.
Sema tu wewe ni player bwana.
Siwezi sema hata niko player, but I have friends kabisa completely.
You have friends, so you are dating friends.
Yeah.
Like, okay, so you are
Not really dating, but I have two friends tunaongea wote. Yeah, most of the time.
So lakini kuna mmoja umemwona unaweza mnacha kidogo.
Of course macho iko. Macho iko. Na I am a human being.
Yeah.
So sometimes I see people, but mi ni mtu wa kutembea. Sometimes natembea nifikie Marakwet, nisalimia wa Marakwet, nione wa Marakwet, but sometimes tunakuja kuona sasa nitafika saa ngapi Marakwet.
Unasalimia wa mara. So wacha ni wacha wa mara kwenda.
So wacha niwache Marakwet. Sometimes nitafuta wa nyumbani, ukitafuta wa nyumbani hapana, nyumbani hapana, haiendi.
So unaona sasa wewe unawacha watu. Yes.
Yeah, so mi sijakuwa, siwezi sema niko in a stable relationship. Yeah, sijakuwa in a very serious relationship mimi. Yeah, to a point.
Na kumbe hata karibu nisahau swali fulani hapa.
Yeah.
Kuna wale MCs wenye wanadanganyanga watu. Wanakuja sherehe, wanasema wanatumiwa pesa wanaingia nyasi. Nimesikia sikia hizo scandal sana.
Yeah.
What are you, hebu sema kitu.
Actually they are. Kitu ya pili pia kuna pombe ambaye pia unaona kwamba zime destroy most of the MCs. So like mimi mahali by the mtu huwa anaingia nyasi, unapata maybe most of these nani big MCs, unapata amepigiwa karibu sherehe karibu tatu, alafu hizo sherehe zote tatu maybe yeye ana take 15,000 to 20,000, unapata anasema deposit 10,000,
Unalipwa deposit, deposit, deposit.
ana 10,000 10,000.
That's okay.
Yeah, so unapata kwamba at the end anakuwa anaingia nyasi kwa zingine, anasema simu anaenda ingine. Yeah, so that's how it has been. So like ukipata deposit, hapo ndo inakuwa ngumu. Ama sometimes unapata mtu ambaye tumeongea naye tukaongea naye tukaelewana 8,000, alafu kuna mwingine akasema I'll give you 15,000. So unapata kwamba umekula deposit maybe 5,000 ya huyu ya 8,000 na unaingia nyasi, uweze mrudishia pesa yake, unaenda ya 15,000 following the amount of money. But actually mi sijakuwa nikifuata sana mambo na pesa, although ni mzuri kukuwa na pesa. So like unapata kwamba unakuja kupata mtu anakuambia 10,000 na kuna mwenye alishakwambia 8,000. So mi tu wanaambia maybe naweza kukutafutia nini mtu. Juu mimi niko na friend Kipkalum, niko na some friends MCs ambaye tumekuja kujuana hapa katikati. Yeah, so mi sijakuwa nikifuata pesa sana, maybe tu ni grow up mzuri kwanza, at least niweke roots ikae ifanye nini, ifanye mzuri.
Yeah, sure.
Yeah, I build a very good foundation at first.
So nataka uchukue ile kamera, ongelesha your fans
Yeah. Oh, okay, my fans.
na your girlfriend.
Na my girlfriends.
Yeah.
Always mi huwa nasema tukikutana fans, at least I thank God. These days nikitembea town unapata kwamba unapata, oh, Malot sasa. So like mi huwa nasema tukipatana na wewe, piga picha, post, hakuna shida as long as you post with a very good intention. So my fans, I want to thank you so much. And I love you so much, my fans and my girlfriends, venye umesema. So my fans, you know, ni nyinyi ndo mnafanya nikuwe mahali niko. Like utakuwa unapata kwamba wana like, wana share, mna comment. So I want to really appreciate your presence, your support, either financial, spiritually. I want to just say thank you so much. Nataka nishukuru kabisa. Yeah, I have something to add you, but may the Almighty really bless you so much. Yeah.
Nawaambia pia wafollow ile YouTube.
Yeah, so for the new people ambayo mtakuwa mnaingia kwa this YouTube channel, mimi naitwa Lawrence Malot. So ukienda pale YouTube ama gospel singer, uta search Lawrence Malot, fika mahala pale, subscribe, like and share. Yeah. Also comment. So always ukicomment mi huwa nakuwekea love. Kuna kitu ambayo inakuanga appreciation na kwa love. I just give you that thing. So YouTube, I have 9,200 subscribers. So like you can Make me even reach 10, 12, 15. I'll just appreciate. Ukienda pia pale Facebook, search Lawrence Malot. So Lawrence Malot be very good for me. You follow me and I'll be updating you on how to go, especially my MC events. Huwa na post kwamba leo niko hapa Facebook, niko hapa Facebook. And then ukienda pale TikTok, unapata kwamba I usually post my songs and both the MC. So unapata kwamba nime advertise kwa Facebook nitakuwa hapa leo. So that coverage ambayo nimekuwa nikisitake kwa MC sherehe, unapata kwamba nakuja kusieka TikTok. So sometimes maybe mtu anasema nataka kuona mtu akifanya MC, so unaenda tu pale TikTok, search Lawrence Malot, then you follow me. I'll be very grateful when you follow me. Yeah.
Good. Bro, we want to wish you well.
Yeah.
Tukushukuru sana kwa ukaribisho wako.
Yeah.
We want to wish you everything. Ikuwe mzuri, tumefurahi, tumefika nyumbani. Guys, let us support our very good my namesake Lawrence Malot.
Yeah.
Tufike pale YouTube yake tusubscribe, na usisahau ya MK37 TV tupige subscription pale. We inspire the world together.
Yeah.
Without inspiration, we will not be alive. We inspire and we live. Until next time, goodbye, followers.
Bye.
Bye.